Zaburi ya 27 mstari wa 14 unasema hivi: umngoje Bwana, uwe hodari, pige moyo konde, naam umngoje Bwana. Haleluya, haleluya! Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, na umngoje Bwana. Najua kwa nimefungua kwenye Biblia yangu kwenye mtandao nikakuta hili neno, nikakuta hili andiko lilikuwa limeandikwa Kiingereza. Sasa nikaanza kutafuta, halo, nikaanza kutafuta kwanza nikapenda, alafu nikaanza kutafuta tafsiri zingine. Kwenye tafsiri hii Kiingereza inasema take heart, don't quit, stay with God. Take heart, don't quit, stay with God. Hapa imeandika kifupi, take heart. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Yaani jipe moyo, jipe moyo mkuu, take heart. Jipe moyo. Unanisikia mtu wa Mungu? Umeokoka hujaokoka? Jipe moyo. Take heart. Take heart. Alafu sasa don't quit. Unajua zamani kwa tunaambiwa quit out. Toka nje. Quit. Yaani ondoka, acha. Kwa hiyo don't quit, usiache, usizimie. Punga mkono, jipe moyo, jipe moyo, usiache, usizimie. Umeokoka, usizimie moyo, don't quit. Alafu anaweza stay with God, baki umetulia na nani? Baki umetulia na nani? Na Mungu. Kwa sababu yako mambo mengi yanatembea duniani. Halo, mengi sana, mengi sana, mengi mno. Kuna magonjwa, kuna biashara kuharibika, kuna watu wanaweza kukuonea. Yaani kuna kwenye ulimwengu wa roho yako mambo mengi, mtu wa Mungu yanaweza kukujia mengi mengi, lakini take heart, jipe moyo, jipe moyo. Hebu mshike jirani, mwambie jipe moyo. Shikize, mwambie mpe, jipe moyo kwa ambayo yako sasa, hata kama ina wiki, yana mwezi, hata kama ina mwaka. Take heart, take heart, usivunjike moyo. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana. Haleluya, haleluya! Umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, piga moyo konde, piga moyo konde. Take heart, take heart, don't quit, don't quit, stay with God. Mpe Yesu makofi kabisa. Haya maneno yana nguvu, yana uweza kukufanya uendelee, usitikisike, usitetemeke, usichanganyikiwe. Don't be confused. Don't be confused. Yanayokutokea, yaliyopo, tulia kwa Bwana, mngoje Bwana, upige moyo konde, naam umngoje Bwana. Kuna kijana mmoja yupo hapa kanisani, anampenda Mungu sana, si kama leo yupo au hayupo. Historia yake ya ajabu, ameokoka lakini amepita kwenye msukosuko kweli.
Anapita matatizo, mke wake anaumwa sana, halafu baadaye anapona. Namuona yule mke wake tena kanisani. Halafu alipookoka akaanza kukutana na matatizo bado mchanga. Yaani utafikiri atamwacha Yesu. Wanamjia ndugu zake, wewe una wokovu wako, achana nao, twende kwa mganga wa kienyeji, hivi na hivi na hivi. Sasa tena juzi tena akakutwa na tatizo hilo, mama mmoja. Yule kijana tunampigia simu na mama tunaongea, anazungumza, baba, nimeambiwa wanimpeleke mke wangu Mkapa wakamfanyie vipimo nje ya ziwa limepata shida miaka mingapi mama? Miaka 7, yupo kanisani. Miaka 7 ziwa linamsumbua. Kuna wakati kama limepona, lakini anafurahi na mshukuru Mungu, anashangilia hapa. Tukiwa kwenye michango huwa namuona yuko haraka, yaani moyo wake mweupe, anaahidi, hana kipato, kijana mwaminifu, lakini yanayomfuata ni mambo mazito. Sema inabidi wakamfanyia operation, wachukue kale kanyama ndani, kwa sababu mimi ni mtaalamu wa afya, najua wanachukua kitu kinaitwa biopsy. Wakichukua biopsy wanaenda kwenye, wanapeleka kwa wataalamu, wana mashine zinaitwa microtomes, zina slice kwenye layer nyembamba sana, wanachunguza zile cells kama kuna malignancy au vipi, kuna kansa au vipi. Alafu wengine wanafanya aspiration, wanatoboa na sindano hivi, wanafyonza vitu vilivyoko ndani ya ziwa, alafu wana stain. Kuna wataalamu wanaitwa mapathologist, wataalamu wa kusoma seli za binadamu. Yaani wewe seli yako ikichukuliwa hata hapo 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 kwenye shavu hapo, yule jamaa akitazama wewe umechukuliwa huko, yeye huko, anaweza akachungulia akajua, akamwambia hii seli inatoka kwenye shavu, au kama inatoka kwenye mguu, yeye akichungulia kwenye darubini seli ya mtu anasema hii inatoka kwenye mguu, anaweza kuambia hii ni hii. Sijui kama mnanielewa. Mapathologist ili waseme shida ya yule mama miaka yote nini? Akasema na ndugu zangu wamenisonga, wameletea, wamesema tumpe mke wangu mafuta yako, mafuta ya upako apone. Sisi tumekataa. Nikiwaambia muulizeni mwenyewe huyo mama, naye mama amekataa. Hello. Kama ni kufariki basi Mungu yeye mwenyewe atajua, maana kufa kupo tu. Ghafla akakata simu, akaacha kuongea. Nikasema nini? Baadaye nikapiga tena. Akasema mchungaji analia. Uko wapi? Nikamtafuta nikampata. Kaamua kujipa moyo. Anasema hata kufa mafuta ya upako sitaki. Alikuwa anasema imani niliyoipokea. Halo? Imani niliyoipokea, najua nilikotoka, Bwana alichonifanyia, kile nilicho nacho ndani yangu ni kikubwa sana. Ni heri nife bila kukana na kuharibu kile ambacho Bwana amenipa ndani ya roho yangu. Yupo humu kanisani, nampenda yule kijana na mke wake, wanajipa moyo, wanapiga moyo konde, hawatetemeshwi, hawatikisiki. Nasema kama kufa na tufe, lakini tufe katika Bwana. Sio unakufa alafu unakuta na mafuta ya upako unayo. Injili gani hiyo ya mafuta ya upako? Uliambiwa mafuta ya upako ni zaidi ya damu ya Yesu. Mafuta ya upako zaidi ya damu ya Yesu. Mafuta ya upako zaidi ya Roho Mtakatifu. Mafuta ya upako zaidi ya neno la Mungu. Maana neno la Mungu lina nguvu kuliko mafuta ya upako. Damu ya Yesu ina nguvu kuliko mafuta ya upako. Jina la Yesu lina nguvu kuliko mafuta ya upako. Halafu unatikiswa kidogo, wewe unavunjika moyo, wewe unakata tamaa, unaanza kuwaza mambo mengine. Mchana wa leo badilika. Yesu alisema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni nini? Moyo. Halo, dhiki lazima uipate. Wangapi unanisikia? Dhiki lazima uipitie. Biblia inasema dhiki yetu ni nyepesi. Paulo anasema Nyepesi ya kufanyia utukufu uzidio sana. Dhiki lazima uipate, tena inakupima imani yako. Bwana asifiwe. Nilikuwa sijui naongea nani, mimi nimeumwa magonjwa mengi sana. Mke wangu anajua na mengine wala wasimwambii. Naumwa, naumwa, lakini huwa ya Nyasaye anatoka. Nakuja kugundua ule ugonjwa umeshatoka, Umeshatoka. Ah, basi naendelea. Mara tena mwingine unatokea. Hatutokee, utakaa, utakaa, utatoka tu. Utatoka tu. Utatoka tu. Mimi sasa nimekuwa kipofu eti. Kwa sioni, kwa naona watu mwisho hapo kule kote kule siwaoni. Kule kina mama nani kule. Kwa siwaoni. Mpaka gari niliacha kuendesha mwezi mzima. Lakini sasa sinaona mpaka kina mama Oro nawaona. Na wewe mama nani? Mama Tolu kule nakuona. Kwani hapa mrefu kuliko nani? Yohana. Yobu. Yobu gani? Luka. Mama Chota huko nakuona. Mrefu kuliko wote Luka. Mwembamba kuliko wote. Haleluya. Na mnene kuliko wote Nyawigo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kweli nampenda Yesu. Mimi nimepita misukosuko mingi. Namshukuru Mungu ananitia nguvu. Najua kujipa moyo. Ananijalia Bwana kupiga moyo konde. Hebu fanya hivi. Sema napiga moyo konde. Sema nafsi yangu usizimie ndani yangu. Napiga moyo konde. Na mgoja Bwana. Pe Yesu makofi kabisa. Amina. Ngoja niongeze tena mbele kidogo. Leo utaombea watu, leo utaombea watu. Wakati nipo naomba nikaona, nikasikia moyoni mwangu kuombea watu. Mmoja watu wa kuombea ni wagonjwa. Leo naombea watu wagonjwa, alafu na wenye shida za aina fulani fulani. Mungu atasema na wewe. Na Mungu kwenye neno lake litakapokuja utajua anataka kufanyia nini. Neno litakapokuja linalenga ulivyo ili Bwana afanye. Biblia inasema Bwana ulituma neno lako ili kukuponya na kukutoa kwenye nini? Maangamizi. Sasa wewe sikiliza tu neno. Litakutana na wewe pale ulipo. Kutoka 7:17. Kutoka 7:17. Kutoka 7:17. Haleluya, haleluya. 7:17 inasema ni Kutoka zamani, ni Kumbukumbu. Ni Kumbukumbu 7:17. Kumbukumbu 7:17 inasema hivi. Haleluya. Nawe kama ukisema moyoni mwako, mataifa haya ni mengi kunipita mimi, nitawatoaje katika miliki yao? Mungu anasema usiwaogope. Kumbuka sana Bwana Mungu wako alivyomfanya Farao na Misri yote. Uyakumbuke hayo majaribu makuu yaliyoyaona macho yako, na hizo ishara na maajabu, na mkono wa nguvu na mkono ulionyoka aliyokutolea nje Bwana Mungu wako. Ndivyo atakavyofanya Bwana Mungu wako mataifa yote unayofanyaje? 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 Unaogopa. Sasa nisikilize vizuri. Lakini pale juu Bwana asifiwe sana. Nasema hivi, sikiliza. Mstari wa 14, utabarikiwa kuliko mataifa yote, hata kwako na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Mstari 15, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala atatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Wamisri. Lakini Bwana atayaweka juu ya wote wakuchukiao, nawe angamiza mataifa yote. Bwana asifiwe. Sikiliza, baraka ya uponyaji, baraka ya kupona magonjwa juu ya watu waliookoka. Unanisikia vizuri? Ukisikia neno linakusudi upone. Ukianza mstari wa 12 anasema hivi, na itakuwa kwa sababu wazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimizia agano na rehema aliyowapia baba zako. Umesikia? Umesikia? Nirekebishie monitor. Ili Mungu atende maajabu na mambo makubwa kwako, wewe unachotakiwa, hebu punga mkono, ili atende. Unajua, ili atende, ili atende, ili aponye magonjwa, ili akubariki, ili akuinue, ili akutendee maajabu na ishara. Wewe una kazi ya kufanya, una wajibu, una wajibu, una responsibility. Wajibu wako ni huu. Na itakuwa, mstari wa 12, itakuwa kwa sababu wazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda. Kwa sababu unasikiliza na kutenda, basi sasa Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema alizowapatia baba zako. Halo, halo, Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Bwana atafanyaje? Atakuondolea ugonjwa wote. Je, unatimiza amri na hukumu za Mungu na maagizo ya Bwana? Unafanya ili iwe sababu ya wewe kukuponya magonjwa yako yote, akuondolee, halafu sasa akayaweke kwa maadui zako. Iko sababu ili afanye hivyo, lazima wewe ufanye kitu, lazima ufanye kitu. Lakini kama unapuuza, kama unafanya mambo ya Mungu kwa ulegevu, kama humsikilizi kuhani aliyewekwa, Bwana hatatimiza agano lake, agano la kukubariki, agano la kukuponya, agano la kuondolea magonjwa. Yes, unavunja mkataba. Maana baraka za Mungu ni zilipo katika agano. Mungu anabariki kwa maagano. Si kama tunaenda pamoja? Kwa mkataba. Ukivunja mkataba na yeye anavunja. Kama usikilizi sauti ya Bwana, hufanyi maagizo yake. Hivyo unataka Mungu akufungulie madirisha ya mbinguni na kukumwagia baraka wakati zaka hujatoa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Bwana anasema leta zaka kamili, kiwemo chakula nami nitakufungulia madirisha ya mbinguni na kukumwagia baraka. Sasa wewe unataka umwagiwe baraka lakini condition hazijatimia. Najua hivi utamuoa hivi tilicha, lakini lazima utoe mahari. Wewe unasema nimeshaomba Mungu na yeye kakubali. Mimi nime